Today nataka nihubiri part 2 ya ile message nilikuwa nayo about the wickedness of people brings God judgment. Uasi wa watu inaleta hukumu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni part 2. Last Sunday tuliangalia kwamba nini hiyo ilifanya watu waingie katika judgment. Wale tuliona katika kile kizazi waliweza kuharibu ile law ya marriage. Kitu moja ambazo walifanya watu waingie katika judgment ya Mungu ni ile sheria ya judgment ya marriage walichukua kwa mzaha na wakaoana na watu ambaye walikuwa wameambiwa na Mungu wasioane na wao. Bwana asifiwe. So ile kitu nilikuwa nasema, ile dhambi ya kwanza ilifanya dunia iharibiwe yote na wawapaki watu wanane ni dhambi ya mambo ya family. Wakati watu walikubali, Biblia inasemanga wakati watu waliongezeka na daughters of men wakawa beautiful, wanasema the sons of God walikuja, ama wana wa Mungu walishuka na wakawa daughters of men. Na hiyo ni sin because, na tukaona pale, tuliona ni demons ama ni mapepo na wale fallen angels. Wengine haijaandikwa kabisa kama ni fallen angels ama nini, but watu wengi wanasema sons of God ni for wale fallen angels. Na tuliona vile watu wengi katika usiku wameweka maagano na mademons, na usiku wanatembelewa na hizo mademons na wanafanya naye mambo mengine. Na tukaona kuna watu wanasemanga niko na spiritual husband, spiritual wife, na tukaona wale ile ni dhambi kubwa. Na ndio niliwaambia zile vikundi ambazo ni za kishetani wanaunganisha watu hivyo, unapewa ka mwanaume ka kiroho kanakuja usiku kwako ama kama mwanamke. Na mimi nishaona mwanadada hapa, I think ni Molem, walikuwa wametembea na mume wako kwa makanisa mingi sana wakitafuta usaidizi kwa sababu ya ile kazi inafanyika usiku. Bwana sifiwe. Mpaka mume anamhurumia. Hizo mambo ni vile sina mambo mengi, siwezi nikaeleza hiyo in details because but ni vitu ambazo ziko. Na nilimuona tu hivi na nikaambiwa huyu, hiyo mambo ni hizo vitu. Na tukaona sasa katika ile Deuteronomy chapter 7 vile the children of Israel walikuwa wameambiwa wasione na kina nani, wasije wakaenda kuabudu miungu ama wasiuse watoto wao katika watu wengine. Na nikasema vitu zingine zinafanyika hata katika mila ni kinyume na Bible, na ndio today vitu zile zingine zilifanyika by then nini? Ni mambo hii mnasikia ya LGBTQ. Na today si vitu zimefichwa katika taifa letu. Mali mimi nafanyia kazi, mali mimi, unajua why ninaongeanga hizo vitu sana? Kwa sababu tuko na vijana na watoto. Mali mimi nafanyia kazi, ukipiga kona mahali kuna ofisi yao kubwa, na wakitoka hapo saa 10 wanatoka wanaume wanakaa kama wanawake, wamejipaka vitu, ni vitu za kishetani. Na huyo mtu si yeye, ni demon imekuja imempagaa. Sasa mpaka anaanza kuvuta, kama ni mwanaume anavutiwa na mwanaume mwingine, ni ushetani, ni hapo fallen angels. Na today katika hiki kizazi tuko, tusipochunga na kujiweka vizuri katika Mungu, mtajipata katika madhara. Katika mitandao I think hata sister ni vile hawezi kuhusia kama mimi. Alisema hiyo kitu, vitu ziko. Na hata makanisa unaona watu wana vitu kama zile. Marriage ni ya man na woman, ni ya male na female. Hakuna marriage ya male na male ama female na female, hakuna marriage hiyo, hiyo ni ushetani. So marriage ni ya male na female, sio ya male na male na ama female na female, no. Hiyo ni against the Bible. Na nyingi zimewekwa hapo sana, ukisoma katika kitabu cha Leviticus iko pale, ukitoka I think ni chapter 17, inaongelea hizo vitu sana. Mahali upai Ufai kupita mipaka uende. Unajua siku hizi hata ndio watu hawatambui kama ni wasichana wanataka tu mababa wao kwa sababu ya pesa. Simesikia story ambaye imenistua, yule mtu wa kutoka Russia amefanya maajabu, ama nyinyi mko katika mitandao? Ameshikisha watu wengi sana ugonjwa. Wengi sana ladies. Kwa sababu watu hawana haja na mambo hii, hawaoni umuhimu. Baadaye unaingia katika ushetani. Unajipata katika shida. So ile sheria ya kwanza ilivunjwa katika ile kizazi ya kwanza ni mambo ya marriage. Na mtu yule ambaye wale ambaye ampei your man heshima ama mke wako heshima na kumpenda, una break that law. Bwana asifiwe. Lazima uwe mtu ambaye kama ile sheria inasemanga kama wewe ni mwanamke submit katika mume wako, naye mume anaambiwa penda mke wako. Munaendelea hivyo mpaka Yesu arudi, kama mlioana na mlikubaliwa kuoana. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mnaweza kuwa mwezi fanya mambo yale, lakini kuna vitu kadhaa zinahitajika. So ile kitu kingine ndio nataka tuangalie kutoka verse 10, ni kuonyeshe vitu kidogo, then kuonyeshe mahali utapata msaada. Na mtu yeyote ambaye ataingia katika safina ataweza kuwa mahali panafaa. Na niuonyeshe safina ni nani today. Verse 10 anasema, and Noah begot three sons, Shem, Ham and Japheth. Hapo sasa ndio mpaka katika hao watoto watatu ndio tutaenda tukifuatilia mpaka tuone Ibrahim alitoka wapi, then Yesu Kristo alitoka, kwa sababu dunia yote ilibadilishwa kutoka kwa watu watatu. Sasa hapo ndio dunia inaongezeka, inasaa tena na inasaa, inaendelea. Na hata hao watu watatu kutoka kwa Noah sasa na watoto wake, dunia imejaa. Mungu atasema sitaweza kumaliza dunia tena katika maji. Lakini sasa ile kitu iko hapa, tutaona tena dhambi ya wanadamu tena. Just imagine watu hawa wamefanya neema mbele za Mungu, lakini katika kizazi hicho kinaendelea tena watu wanakuwa corrupted. Hiyo ndio inatuambia mwanadamu kwa hakika ako na shida kubwa, anahitaji mkombozi. Wameona hivi vile Bwana ametenda na amefanya, lakini hata hivyo hawakuacha watembee katika hizo vizazi zinakuja tena katika Mungu. Waliasi tena, wakaenda kombo. Hii ndio inatuambia ile sini iliingia ilikuwa mbaya sana. Then anasema the earth also was corrupt before God, and the earth was filled with violence. So God looked upon the earth, and indeed it was corrupt, for on the earth. Bwana Yesu asifiwe. Verse 13. And God said to Noah, the end of all flesh has come before me, for the earth is filled with violence through them, and behold, I will destroy them with the earth. Make yourselves an ark of wood, make rooms in the ark and cover it inside and outside with pitch. It's in mbili tena ndio nataka kuonyesha zile zilifanya, na hizo ndio sini zile ziko even today. Ya kwanza tunaona Mungu anaongea na Noah, verse 11. Na ukiangalia verse 8 anasema Noah, but Noah found grace in eyes of the Lord. Yeye alipata neema mbele za Mungu. Hiyo ndio inafanya Noah Mungu amuongeleze. Yaani kitu kile kingine verse 9 anasema this is the genealogy of Noah. Noah was a just man. Number one, Noah alikuwa just, perfect in his generations. Noah walked with God. Vitu hizi tatu zilifanya Noah aongelezwe na Mungu. Kitu ya kwanza alipata Neema mbele za Bwana. Ya pili, alikuwa mtu just. Just ni mtu righteous, mtu ambaye ni waki mbele zake Mungu. Hata kama hiki kizazi kilikuwa kibaya, Noa alikuwa just, alichagua kuwa mtu ambaye ni waki. Yaani katika watu wengi at least kukapatikana mtu mmoja ambaye ni just, na ile kitu ingine alikuwa perfect. Na hakuna mtu mwingine katika Bible ameambiwa, mtu mwingine aliambiwa alikuwa just ni Ayubu, Job. Bwana asifiwe. Ayubu ndiye anaambiwa na Bible alikuwa mtu just, mpaka shetani aliuliza, umepata mtumishi wangu Ayubu? Hii alikuwa just and perfect in his generation. Then he walked. Si tu kuwa just na kuwa mwenye haki na perfect, but ya tatu alitembea katika njia zake Bwana. Unajua unaweza kuwa just upend corruption, unaweza kuwa perfect, wewe si muuaji. Haleluya. Lakini utembei katika njia zake Bwana. Job Nuhu alikuwa just, perfect, then akatembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza sema, kuna ndugu mmoja aliniambia yeye avuti sigara, yeye si mlevi, yeye hawezi fanya corruption, yeye hawezi fanya mambo mabaya, yeye hata hana violence, hana nini. Yes, hiyo ni just, ako sawa. Lakini aendi kanisa na atafuti Mungu na aendi kwa Mungu. Huyo mtu ako na shida. Lazima hata kama uko just na uko sawa na ufanyi dhambi, lazima sasa utembee na Mungu, ufanye work of God. Bwana Yesu asifiwe. Ama hujaipatana watu kama hawa wanakuambia pastor, tutaona tu, kwa sababu wanaamini kazi zao. Na Mungu anasemanga mwanadamu yoyote hawezi kuwa hata Mungu alisema mawazo ya mwanadamu hapo juu ni mabaya kila wakati, na sitamaliza mwanadamu tena. Mtu lazima ndio ukue vizuri na Mungu, unatembea naye. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya kazi ya Mungu. Unaweza kuwa wewe hii wiki mzima hakuna kitu unafanya vibaya, hata hakuna mtu umetetesa, hakuna mtu umepiga, hata kwa nyumba lako wewe unafanya vile inafaa. Lakini sasa umeanza kutembea na Mungu, umeanza kufia God. Mtu mmoja ndiye alijua, alisema nikisema mimi ni mwema ninajidanganya, wala ile kweli iko ndani. Then kuna mahali ingine Daudi alisema mimi ama wema wa mtu ni kama matambara machafu mbele za Mungu. Yaani unaonanga ile unasemanga mimi niko sawa sana. Yaani mbele zake Mungu anasema ni kama matambara, kwa sababu mwanadamu hawezi kuwa perfect kama ana Jesus, ana Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine huwa wanafikiria watakuwa just katika matendo na vitu ambavyo wanatenda. Unahitaji Kristo. Oh yes, hiyo kuwa just, kutenda mema, kufanya yaliyo mema, kuondokea dhambi. Nao unahitaji uongeze kitu kingine ambacho kinaitwa kutembea na Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nakuombea uanze kutembea katika njia za Bwana, uanze kutumikia Bwana. Kama nisikia sema amen. Haleluya. Wewe ufanye dhambi, wewe ni mwaminifu katika familia, lakini sasa unahitaji uongeze kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ile kitu kimepotea na sisi ni kuiga miigo ya watu wengine. Yaani wanafuata majority. Unajua tofauti ya kingdom of God na kingdom of men ni kingdom of men wanafuatanga majority, but kingdom of God wanafuatanga kitu kinaitangwa righteous, haki. Hata kama hii tofauti ni ndio tofauti ya democracy na theocracy. Theocracy, democracy huwa inamaanisha Ni mwanadamu anatawala together na shetani, together with Satan. Satan. Bwana Yesu asifiwe. Na hao all the time wanafuata majority vile wanavyosema. Democracy ni ya majority. Hata kama mmoja ndiye ako na haki, hawezi fuatwa. Majority wanasema aje? Lakini kwa Mungu si hivyo. Kwa Mungu, the kingdom of God inaitangwa theocracy. Theocracy means God rule together with his people. Mungu anatawala pamoja na watu wake. Na hii ndio ile the second coming, ile kitu Mungu ataleta ni utawala wa kitheokrasia. And church, hata church tunatumia that kingdom ya theocracy. Mnaweza ongea nyinyi nyote, lakini mtu mmoja asimame akuwe na maoni tofauti na tukue tuwazo na roho huyo mmoja, tuseme maoni ya huyu mmoja iko sawa, hii ndio tutakayo ifuata. Hiyo ndio theocracy. Ni hivyo Nuhu kama angefuata majority angeanguka. Haleluya. Kama angefuata majority vile watu katika dunia wanafanya, yeye pia angepata kibali mbele za Bwana. Haleluya. Kufuata majority. Unajua mimi nishakaa na tuseme pastors na watu wale wanaamini. Unajua siku wanasema makanisa inafanya hivyo, tunafanya hivyo, wote wanafanya hivyo. Hawataki kujua what about altars na vitu hizi na chumvi na maji. Wale wanasema inafanywa hivyo na watu wote, sasa tufanye hivyo. Kama ni corruption, because sin hii ya kwanza ile iko, anasema Mungu aliona, anasema number one, anasema so God looked upon the earth and indeed it was corrupt. Sin ya pili ambayo ilifanya hii generation iweze kuharibiwa ni sin ya corruption. Ni dhambi ambayo the people walikuwa corrupt. Hallelujah. Ili corrupt before God. Ile kitu iko corruption iko na mambo, inamaanisha vitu kama mbili ama tatu. Ya kwanza ni ile kupokea dishonestly gain, ama ile kupata kitu ambazo kwa ajili ya mapato yao wenyewe. Mtu yeyote ambaye anajipenda ni corrupt, anataka gain, anataka kupokea something kutoka kwa watu wengine. Yaani unakuwa na tamaa, huwezi fanya something kama hakuna something unapata. Unaona hata ile watu mnaulizanga, yes, nimetumikia Mungu, ninafanya hivi vitu, ninafanya nini? Inside you inaweza kuwa na corruption. Na watu wa siku hizi ni ngumu sana kutumikia hata wengine, hata kutumikia Mungu inakuwa na shida kwa sababu kuna something inapatikana. Ukinituma something, ukinituma tuseme kwa mfano, unitume mahali nataka kupata kitu. Ukiniuliza njia, unataka kwa sababu nimekueleza upate kitu kutoka kwangu. Hiyo ni mind ya corruption. Corruption ni vile tunaichukua katika njia tu ya serikali ama wale ambao ni wakubwa wa taifa. Unaona hata ile ambaye yani hakuna kitu uko nazo za kuofa, unafanya something kwa sababu ya gain. Hallelujah. Hiyo ni corruption. Unaona ile, na nimesikia kuna area ambayo kuna nchi nimesikia hata kuuliza mtu njia lazima kuulize ogao something. Na Biblia inatuambia usipoteze mtu njia. Ukitaka tuseme kwa mfano, ukitaka nikupeleke mahali unakupeleka, but inside you kuna something ambayo ipo inakuambia lazima upate something na imepandwa. Yes, unaona usaenda tuseme kwa hoteli na ni haki ya mtu ameandikwa kukuserve, na hiyo ndio kazi analipiwa mshahara. Akitaka kuserve, unaona huyu mtu ni kama anataka another thing. Hallelujah.
Gain. Na hiyo imejaa kwa kila mtu. Unaona hata wale mmeandikwa kwa kampuni, haujaenda hata uulize hata sonja something nini nini, ukitoka akuulize ni aje? Yaani anakuuliza kwa sababu kuna something anahitaji na yeye ameajiriwa hapo. Kwa sababu tu amekuonyesha njia ya kuenda mahali inside. Amejua nitamuonyesha arundi anipatie something. Hallelujah. Ni gain. Hata wale mko hapa mnatumika, tuseme kwa mfano inside you kuna something na niyo ni corrupt iko inside you. Wewe ukiajiriwa kwa serikali ama ofisi ya serikali hautaajiri mtu bure. Ni vile unajua wale wanga wanaitisha vitu wakati tunaajiri watu, ni watu tu wale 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 walikuwa kanisani tukiwaombea wapate kazi. Ni hao. Hao wameinua madhabahu ni hao. Yaani na yeye sasa kwa sababu amepata kazi, sasa amepata something ya kuitisha watu pesa zao. Ni hiyo. All the time ukishughulikiwa na askari, na yeye ameajiriwa tu hiyo mshahara, yeye pia anataka, na hata wewe unashikwa na hiyo roho, unaona kama sijampatia kitu haiko sawa, hawezi fanya vizuri. No, ni hiyo, ni game, everything katika dunia yetu. Si mnasema today katika Kenya huwezi pata kazi bila kugongana, bila kufanya? Ni hiyo. Na wewe pia umeweka hiyo mind, hata unatoa. Na ndio maana hiki kizazi kitamalizwa tu, kitakuwa na shida. Kuna sini zingine ni dhambi ambazo ni zinaonekana kama si dhambi, lakini ni sin. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haujaenda hata kutafutia mtoto shule, yule sonja ama huyo mtu na ni secretary na ameajiriwa hapo akufanyie kitu, ukitoka anakuangalia, unaona vile anakuangalia ni something anataka. Hiyo ndio corruption. Wacha ile sasa imekomaa. Ile imekomaa ya kuchukua vitu za watu na za watu wengi. Corruption ina hata watoto. Na tusifunze watoto wetu, tunaanzia hata katika mboma. Ati mtoto akifanya something unamwambia fanya hii na mimi nitakufanyia hii. Unamfunza corruption. Akikuwa anakuanga akijua kwa sababu mimi ninafanya hii kitu lazima nipate. Kuna ile tunaweza appreciate mtu, lakini hiyo ku appreciate mtu si lazima uitise. Hallelujah. Unaweza kuona mtu amekufanyia kitu kizuri, u appreciate. Mama umwambie, umemfanyia vizuri, nimekuja kushukuru, kutoa ile nini ya shukrani. Lakini inside you utakuwa na shida. Bwana asifiwe. Hallelujah. Corruption ambayo ni ile ingine ni ile kutoa bribe na vitu kama zile. Ile kitu ingine ni ile ya Bwana Yesu asifiwe. Ni kuna hii nini ya ile kuwa wiki katika ile tabia kutoka kwa Mungu, corrupted, kuwa na wiki katika morals, tabia zetu haziko sawa. Kama ni familia, wewe hutaki kutambua vile mume wako atasema, your morals haziko sawa. Hiyo ndio na hata leo wacheni niwaambie kitu moja. Morals zako tutaziona katika nyumba lako. Moral inaanzanga hapo. Your wife, your children na wewe. Ukiwa hapo unashinda, your moral haziko sawa. Hata ukikuja church kutakuwa na shinda. Ukiwa hapo kuna vitu unafanya ambazo so moral zao zikawa katika tabia za kawaida hazikuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kama nisikia sema amen. So hii sin ya corruption, tabia zao zikaendelea kuwa mbaya, kuwa haziko sawa mbele zake Bwana. Hii ndio corruption ambayo ilifanya ile generation ya Nuhu imalizwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua siku hizi ndio tunasema dunia inaenda wapi? Hiki kizazi kinaenda wapi? Kwa sababu tabia zimekuwa mbaya. Mimi ninaomba neema ya Bwana ikawe katika ile nyumba, ikawe katika vijana wa ile kanisa, Tabia zao ziwe sawa. Women of the church, tabia zao, kutembea kwao, kuenenda kwao kuweze kubadilishwa. Kama nisikia sema amen.
Amen.
Ninaombea tabia za watoto wetu ziwe ni tabia zilizo njema katika kanisa, katika familia, katika taifa. Kama nisikia sema amen.
Amen.
Inua mkono wako sema Bwana Yesu, nisaidie ili nitembee katika tabia njema.
Bwana Yesu, nisaidie ili nitembee katika.
Haleluya.
Amen.
Mbele zako na mbele za Bwana, tembea katika njia ambayo inayofaa.
Mbele. Yes.
Haleluya.
Amen.
Tabia zetu ziwe njema hata katika kanisa. Unajua church, ndio maana our sister amesema about the fear of the Lord. Because unasikia vitu zingine kanisa zilifanya na watu waliokoka. Juzi tuliitwa na chairman na mzee mwingine, brother mwingine rafiki yetu. Akatuuliza, kuja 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 brother, kuja niwaulize. Akatuambia, sasa nyinyi kwa sababu mmeokoka, kwa sababu kuna mahali tulikuwa tunaenda fellowship, mtu akirudi nyuma ya gari ya mtu akate something ndiye aweze kuuza, na nyinyi mmeokoka, hiyo ni tabia nzuri? Tukamwambia no. Bila kuelezwa tulimwambia ni nani huyo anafanya hiyo kazi, na tukasema sisi sasa kwa sababu huyo ndugu anaenda anakaa nyuma ya gari anakata kama ni wiper ya mtu ndiye aweze kumuuzia. Na hiyo ni Mkristo. Na sasa ile fellowship tulikuwa, yeye ndiye alikuwa ametusimamia. Mpaka sasa watu wale hawajaokoka wanaona hizi tabia ndiye apate nini? Apate gain. Na ni mzee wa kanisa. Hata ananionanga ananiambia Bwana asifiwe. Mimi nashindwa nitamwambia aje because najua tabia zake. Kuna Wakristo tabia hapa ni kali. Bila unaambia mume wako ukiwa kwa nyumba ama mke mtu mimi nileta usikie sikia hapo nisikize bedroom ile vitu unasema nitashangaa kama umeokoka. Tabia zako lazima ukiona hizo tabia zinaendelea tu kuharibika katika maisha, katika ndugu zako, dada zako, utambui kama mzazi, mtu yoyote, ndugu, dada, hata vile unavaa katika tabia unafaa kujua uko katika siku za mwisho, na hii dhambi ndio ilifanya Nuhu peke yake aokolewe katika ile kizazi. Haleluya. Unajua nyakati zetu tulikuwa na tabia nzuri sana. Hata ungeongea na msichana ati hapo mbele ya baba yako hapo ama mama, ulikuwa unatoroka. Hata msichana ungemuita ati unajaribu kumkatia hapo na kuongea na yeye, hai, angesimama hapo. Lakini siku hizi wanashikana mpaka na hawajaoana, wanapitia hapo, wanafanya vitu hata wanataka tuone. Hiyo ni tabia ambayo kanisa la Bwana inafaa kukomesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe ukiangalia mitandao, zile vitu unaona wale watu wanafanya hizo vitu ni watu wametoka katika familia. Wazazi yao wakiona tuseme picha msichana wangu anjitokeleze akona picha na nguo, hana nguo ama hana chochote, then mimi nione hiyo picha kwa mtandao, hiyo ni tabia gani? Haleluya. Hizo ndio tunasema ile tabia ilikuwa katika hiki kizazi cha Nuhu ndio ilifanya hii kizazi kimalizwe. Haleluya. Si hizi dhambi kubwa sana, ni dhambi ambayo unashangaa hata vile unaongea na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, sin ya pili, anasema then earth also was corrupted before God, and the earth was filled with violence. Violence ni nini? Violence anasema extreme force, ni force kubwa, physical action which causes destruction, harm, pain or suffering. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu kinaleta ni tendo linaloleta Destruction. Destruction I think ni uharibifu. Yaani unataka kuharibu everything. Bwana asifiwe. Violence everywhere. Unaona, wacha hii violence inaletwa na katika wanasiasa. Hiyo inaanzanga katika familia. Violence ukiona uko inside the family and all the time uko katika violence, vita, chuki ambazo haziishi. Unaishi katika siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na utambui. Haleluya. Yaani hata kama ni church kama hii unaleta violence, unataka kupigana na kila mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na pain zingine na pia suffering, vitu kama hizo. Unaona hii violence sasa, tuseme ina wale ambaye tumekuwa 207 28 tuliona violence ni nini. Wacha inaletwa sasa violence, watu wanapigwa huku huku kanisa na tia ngazi, wanafanyiwa vitu. Si unaona hizo vitu vile zinaharibu? Hizo si vitu ambazo tukiona hizo vitu najua siku za mwisho ziko karibu kufika. Ukienda kwa wazee unasikia kupigana na wao, wamama, kabila hii inataka kupigana ingine. Na mimi huwa nashangaa kwa nini kabila inapigananga wakati wa siasa. Wa siasa tu ndio wao wanasiasa wanakuja wanatuambia ati hii kabila imetuonea, hii imekuonea. Then wanaleta violence, wanaleta vita kwa sababu ya ngini ya mapato. Wanajua hii kabila ikishikana na hii wakuwe kitu kimoja, hawatapata nafasi ya kufanya corruption. Then wanaanza kuwa divide na kuwapiganisha. Hata sasa hata kwa watu wanapigana. Wanasema sasa, unaona katika mitandao wanasema Meru si Tharaka, Watharaka si wa Meru, Watharaka ni wa Meru. Bwana asifiwe. Sasa tunapiganishwa hapo kwa sababu Watharaka kutoka miaka inaenda miaka rudi. Tharaka inaitangwa those mpaka Ntonyiri. Inakuanga ni Meru. Lakini saa hii sasa kwa sababu ya siasa kuna mtu alivutwa kasi kwa sababu ya corruption na vitu zingine, anaanza kukatanisha. Then tunakatanisha tena, tunaambiwa mlima ya West na East si same. Yaani mlima hii iko imekatanishwa mara mbili, ndio walete kitu inaitwa violence, vita. Hii ni roho ambayo ilikuwa nyakati za Nuhu, ambayo watu walipigana. Haleluya. Na ndio Biblia inasema katika Mathayo 24, anasema siku za mwisho mama atapigana na mtoto, mtoto atapigana na mama, mume atapigana na mke, mke atapigana na mume, ndugu watapigana, hawatapenda kuonana. Hiyo ndio inatuambia Yesu Kristo yuko karibu kuja tena katika dunia, kwa sababu ya vitu ambazo tunaona. Wakati unaona vita na wale hata leo I think hapa mko na watu mmekosana mandugu. Ndugu yako, hata mimi kuna ndugu yangu tulikosana naye, hata mimi hapa, lakini tulikosana kwa sababu najaribu kumkanzo, anakataa. Akasema hata mimi nataka shamba. Bwana asifiwe, kwa sababu kuna kashamba nalima hapo. Akaanza kuongea hayo mambo. Unaye? Hata namuombea Mungu arejee kwa Mungu. Nikijaribu kuwasukuma sana about God, wananichukia sana. Na siwezi kuwaua. Na wanaleta hiyo uadui. Sasa wanataka tuwe na vita. Haleluya. Kuna watu mnapigana nyinyi wa familia yenu na ingine. Your uncle na huyu mwingine mmeitana wachawi ama mmeitana watu wabaya. Ni hiyo roho. Siku hizi sasa ndio ile ujirani umeisha. Ujirani huko. Mimi naonanga wakati wetu tuseme kwa kina uncle na kina auntie wale wako mbali. Tulikuwa tunaenda tunakaa huko tunakula sana, hakuna vita. Lakini siku hizi unakaa kaa unaambiwa hapana, usiende huko, usifanye. Kwa sababu kuna vita iko mahali pale. Inaendelea ikiisha. Ile upendo unaendelea ukiisha, ni violence everywhere. Hata makanisa yako katika violence. Ama nyinyi mna amuko sawa, kanisa hii haipigana ingine.
Ni vile tunajifanya Wakristo sana, lakini kuna violence hata katikati yenu. Wengine mnapigana wengine. Unapata mama anapigana huyu, ndugu anapigana huyu, brother anapigana huyu. Hiyo ni roho ya mwisho. Na usipoimaliza ukuwe kama Nuhu, ukatae hiyo, usimame katika msimamo wa Yesu, utaenda ndiana mwiko, dunia ile gharika itakupata. Hallelujah. Violence inaweza kupandwa na watu na inaweza pia kuletwa na adui. Unajua katika zile vitu 6 7 zile Mungu anachukianga kwenye Proverbs chapter 16, mmoja ni hii, mtu yule apandaye mbegu ya fitina kwa ndugu mwingine. Unaweza ambiwa something na mtu uchukie mwenzako, mpigane bure, mwanze kuchukiana, mwanze kuwa na vita nyingi. Hiyo ni sin, na hii sin huwa inaleta uharibifu mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikusomee hii Romans chapter 2 verse 13. Anasema aje? Hii ni siku za mwisho. Romans chapter 2 verse 13. Anasema Ezekiel anasema, akaniambia tena, utaona tena machukisho makubwa mengine wanayotenda. Machukisho watu wa siku hizi wanayoyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Matthew chapter 24 verse 37. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hiki kizazi pia but as the days of Noah were, so also will be coming of the Son of Man. Kama vile siku za Nuhu zilipokuwa, hivyo ndivyo itakavyokuwa zile siku za mwana wa Adamu kuja tena. Zile siku za Nuhu zilikuwa siku za vita, zi corrupted na siku ambazo watu walivunja maagano ama sheria za kuoa na kuolewa. Anasema hivyo ndivyo itakavyokuwa siku za kuja mwana wa Adamu tena katika dunia. So hii ndio inatuambia Yesu Kristo yu karibu kuja duniani. Bwana Yesu asifiwe. And before Yesu aje ama ngarika hije katika dunia, kuna something ambayo itafanyika, judgment. Wakati rapture itatendeka ndiyo Yesu aje katika dunia, kuna something ambayo inaitangwa great tribulation, dhiki kuu ambayo Mungu atakuwa anajudge wale watabaki hapa, wale watu corrupt na wale watu ambao ni wahongo na wakora. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye anasema sasa, nikimalizia, sitaki kupitisha leo kwa sababu hiyo meeting, but kama unaniona nifungie mkono tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka tu kukuonya ili usije ukapatwa katika hiki kizazi ama katika mambo haya. Verse 13 anasema ile kitu ingine, and God said to Noah, the end of the flesh has come. Ama mwisho ya watu ama flesh, mili, flesh is the wote, and the end of all, yes, wote wenye mwili has come before me. Mwisho ya watu wote walio na mwili ama chochote kilicho na flesh imefika. Hallelujah. Unajua the time mwanadamu aliasi, hata wanyama na vitu zote ambazo zilikuwa katika dunia ziliingia katika dhiki, ziliingia katika mateso. Hallelujah. Mwisho wa dunia unakuja. Kama wanisikia sema amen.
wa dunia hii umefika, umefika. Wakati yuko unakuja. Kama nisikia sema amen.
Amen.
Mimi ninakuambia mwisho uko karibu kufika. Unahitaji kujiandaa na kutembea katika njia za Bwana. Anasema for the earth is filled with violence. Hiyo tumesema. Through them and beyond I will destroy them with the earth. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu utaona pale anasema nitaweza kudestroy watu wao wote. Hii ndio judgment ya Mungu. Kudestroy ni kuharibu everything. Everything. Na watu wengine wanaambiangwa Mungu atadestroy everything, wanaona kana kwamba ni mzaha. Hii ni kitu kilisemwa. Unajua wakati Nuhu aliambiwa sasa atengeneze safina, alijenga safina 120 years. Bwana Yesu asifiwe. Na alipojenga safina, anaambia watu, njooni kwa Mungu, ingieni katika safina, njooni mnisaidie kujenga hii safina, gharika inakuja. Wakaanza kumchekelea, wakaanza kusema, angalia aka kamzee miaka mingapi ambapo kanajenga hii safina. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaambiwa mwisho utafika na watu wataingia katika judgment, wanasema no. Hata kuna ndugu mmoja tuliambia Yesu atakuja katika dunia, akaniambia Yesu akuje hapa tena. Ile kichapo aliona hawezi kuja, hawezi kuja duniani tena. Waendelea wanaweka dhiaka kama hii time ambayo ni ya Nuhu, waliambiwa Mungu ata destroy the world, wakaona ni mzaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua watu wanaambiwa wachana na dhambi, wacha chuki, wacha vita, wacha tabia ambayo haipendezi Bwana, wanakataa, lakini the time is coming. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaambiwa wacha corruption, wanakataa kusikia, wanaona kana kwamba kanisa haina kitu ya kufanya, but the time is coming. Kama nisikia sema amen. Bwana amesikia kilio ya watu wake. Ninaomba kilio ya watu wa Bwana ikafike mbinguni, ikafike mbinguni, ili Bwana aweze kusaidia hii taifa, asaidie dunia, asaidie wateule. Kama nisikia sema amen.
Amen.
Ninaomba neema ya Bwana ikashuke katika hili kanisa, ikashuke katika nyumba zetu, tusije tukaangamizwa pamoja na wenye dhambi, ili tuwekwe tofauti sisi na nyumba zetu, sisi na watoto wetu, wale ambaye tutatumainia Bwana hatutaangamizwa.
Yes. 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 Mm. Yeah. Yes. Yes.
Kama nisikia sema yeye.
Yes.
Mimi naomba neema ya Bwana ikashuke kwako.
Yes.
Wewe na nyumba lako hautaangamizwa, wewe na wazazi wako hawataangamizwa, sisi na watu wetu hatutaangamizwa.
Yes. Ndio. Yes.
Tutatembea katika njia za Bwana.
Yes.
Tumepata kibali mbele za Bwana, tumepata neema mbele za Bwana.
Yes. Ndio.
Wale ambaye wanaamini Kristo, Yesu ndiye safina.
Yes. Yes.
Nuhu akaambiwa jenga safina, waambie watu wako waingie ndani, kila mtu aingie ndani, wanyama waingie wawili wawili.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Hivyo ndivyo tutaingia ndani ya Kristo.
Yes.
Wale ambao waliingia ndani ya Kristo hawataangamizwa.
Ndio. Yes.
Kama nisikia sema yeye.
Yes.
Ninaomba neema ya Bwana ikashuka katika hili kanisa.
Yes.
Hatutaangamizwa pamoja na wenye dhambi.
Ndio.
Sisi hatutakuwa watu wenye vita.
Yes.
Tutabadilishwa na Bwana, tutachenjiwa na Mungu.
Yes. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa la Bwana litanyakuliwa.
Yes.
Kanisa la Bwana litaingia katika safina.
Ndio.
Wakati dunia inaangamia, hatutaangamia pamoja na wenye dhambi.
Yes.
Hivyo ndivyo Biblia inasema ya kwamba sitaangamisha mwenye dhambi na mwenye haki pamoja, nitatoa mwenye haki.
Mm. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wewe vijana mtaangamizwa, wewe mzee utaangamizwa, wewe mama utaangamizwa.
Yes. Yes. Yes.
Ukitumainia Jehova utapata kibali, utapata kibali, utapata kibali, utapata neema mbele zake Bwana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Sema,
Yes.
sema, ingia katika safina sasa, ingia ndani ya Kristo sasa.
Yes. Ndio. Yes.
Hii safina tutaifunga, hii safina itafungwa, lakini mwenye haki ataingia Atakuwa ndani.
Yes. Yes. Yes.
Ninaona neema ya Bwana ikishuka.
Yeah.
Ninaona baraka ya Bwana ikishuka katika kanisa la Bwana.
Yes. Yes.
Lile linahubiri ukweli wa Bwana.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Kama nisikia sema amen.
Amen.
Kama nisikia sema yeah.
Yes.
Pigia Bwana Yesu makofi. Kuna baraka inakuja kwako.
Yes.
Wewe na watoto wako.
Yes.
Ingieni katika safina.
Yeah.
Ingieni katika safina.
Yes.
Ingieni katika safina.
Yes.
Utaepushwa na gharika.
Yes.
Utaepushwa na dhambi.
Yes.
Utaepushwa na tamaa.
Yes.
Utaepushwa na uharibifu.
Yes.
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 Dhambi na mwenye haki pamoja.
Yes.
Nitatoa mwenye haki.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Wewe vijana mtaangamizwa.
Yes.
Wewe mzee utaangamizwa.
Yes.
Wewe mama utaangamizwa.
Yes.
Ukitumainia Jehova, utapata kibali.
Yes. Yeah.
Utapata kibali.
Yes.
Utapata kibali.
Yeah.
Utapata neema mbele zake Bwana.
Yes. Yes.
Sema,
Yes.
sema, ingia katika safina sasa.
Yes. Yeah.
Ingia ndani ya Kristo sasa.
Yes.
Hii safina tutaifunga.
Yes.
Hii safina itafungwa.
Yes.
Lakini mwenye haki ataingia ndani.
Yes.
Atakuwa ndani.
Yes.
Ninaona neema ya Bwana ikishuka.
Yeah.
Ninaona baraka ya Bwana ikishuka katika kanisa la Bwana.
Yes. Yes.
Lile linahubiri ukweli wa Bwana.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Kama nisikia sema amen.
Amen.
Kama nisikia sema yeah.
Yes.
Pigia Bwana Yesu makofi. Kuna baraka inakuja kwako.
Yes.
Wewe na watoto wako.
Yes.
Ingieni katika safina.
Yeah.
Ingieni katika safina.
Yes.
Ingieni katika safina.
Yes.
Utaepushwa na gharika.
Yes.
Utaepushwa na dhambi.
Yes.
Utaepushwa na tamaa.
Yes.
Utaepushwa na uharibifu.
Yes.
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 Wale walio ndani ya Sifuna. Sio Sifuna. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesahau hiyo utoe, sio Sifuna. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sifuna ni kama kuna kitu anakuja. Hallelujah.
Amen.
Ile ndani ya safina hawataangamia katika taifa.
Yes. Yes.
Hatutaangamia katika taifa.
Yes.
Hii corruption imekuwa nyingi sana.
Yeah.
Tutaweza kuepuka. Tutatoka mahali pale.
Yes.
Tutatoka mahali pale.
Yes.
Watoto wetu hawataangamizwa katika corruption, katika violence, katika vitu vibaya.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Watapata kibali.
Yes.
Sema.